Kuna dogo alizaliwa Aprili 27 ya mwaka 1948 nchini Marekani. Anaitwa Frank William Abagnale. Unaweza ukamuita Selemani wa Kimarekani. Huyu dogo alijua sana kuzihenyesha mamlaka za ulinzi na usalama za Marekani vilivyo. Inaaminika matukio yake mengi ya kihalifu aliyatekeleza kipindi akiwa na umri kati ya miaka 16 na 21. Yaani huyu ni sele mtupu. Baadhi ya matukio aliyoyafanya katikati ya umri huo ni pamoja na kutengeneza leseni feki ya udereva, na katika leseni hiyo ilikuwa ikionyesha kuwa alikuwa na umri mara 10 zaidi ya umri alikuwa nao kwa wakati huo. Aliwahi kufungua akaunti zake kadhaa za kibenki kwa kutumia taarifa za kibenki za watu wengine. Selemani wa Kimarekani akaona haitoshi, akatengeneza leseni feki ya urubani kiasi kwamba alipata kazi ya urubani kwenye moja ya mashirika ya ndege huko New York. Kipindi anafanya kazi ya urubani, aliwahi kughushi zaidi ya dola za Kimarekani milioni 2.5 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 5 na zaidi. Baada ya kuachana na kazi hiyo ya urubani, alihamia mjini Georgia ambapo alikwenda kujifanya ni mtaalamu wa masuala ya afya za watoto. Ila hakudumu katika kazi hiyo baada ya siku moja kufanya ujinga ambao ungeweza kugharimu maisha ya mtoto mmoja aliyekuwa anamhudumia. Akaona hapa kaingia chaka, akafanya maamuzi ya kuleft group. Baada ya hapo akaenda kuomba kazi ya uanasheria katika kampuni moja huko Marekani, akidai yeye ni msomi aliyegraduate degree yake ya sheria kutoka chuo kikuu cha Harvard. Huyo ni Profesa Janabi mtupu, ingawaje hapa pia vyeti feki vya Harvard alikuwa navyo. Sasa za mwizi ni 40, kwani mwaka 1969 alikamatwa na kutiwa gerezani. Lakini pindi akiwa gerezani akajifanya kuwa yeye ni askari kanzu wa polisi ambaye amekuja jela kwa ajili ya kupeleleza wafungwa. Hivyo gereza likawa linampa special treatment, na kwa uaskari kanzu wake wa kubumba ukamfanya kukaa jela kwa muda mfupi kisha kutoroka. Kwani ule msemo wa ng'ombe wa masikini hazai na kizaa anazaa tasa ukamkumba Sele wa Kimarekani. Jeshi la Marekani likamkamata tena kwa mara nyingine. Sasa mara hii FBI wakamchunguza sana kabla ya kutoa hukumu ya moja kwa moja, na hatimaye walibaini kuwa dogo hakuwa na akili za kawaida, na ni kwa sababu ya matukio ambayo aliyoyafanya kama lile la kuendesha ndege na kutibu watoto ambayo aliyafanya bila kufundishwa na mtu. Baada ya heka heka hizo, dogo akatolewa selo na kuachiwa huru, ila kwa sharti kuu kuwa he must work for the FBI, yani ni lazima afanye kazi na FBI. Anatajwa kama the most intelligent criminal in history. Yupo hai mpaka sasa na anafanya kazi na FBI mpaka sasa, na alishawahi kuandika kitabu kinachojulikana kama Catch Me If You Can, na hata filamu zingine zimeshawahi kutolewa zikihusiana na historia yake ya kukamatwa ama kutokamatwa na maaskari mpaka kufikia hatua ya maaskari wa Kimarekani kuamua kufanya naye kazi. Huyo ndiye Frank William Abagnale, unaweza muita Janabi wa Kimarekani. Na mimi ni Voice of Siraji na picha amekupa Tony Graphics, na hii ni The Story Pack ya Bongo Digital TV.